Changia pakubwa sana katika kuboresha elimu ya watoto wa kike katika Jamhuri ya Kenya. Vile vile tuko nao wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya wasichana ya Alliance, Tamara Onyango na Marian Gladys, ambao baadaye tutakuwa tunazungumza nao ili na lile kuhusu yale yanayojiri katika masuala ya elimu. Hata hivyo, tunapoanza katika sehemu ya Hebu Tazama ni kwamba hivi leo tunampisha mwanahabari Victor Ogale aliyetuandalia taarifa mufti kuhusu wanafunzi wa shule ya sekondari ya Rongai huko Nakuru ambao wamegundua siri ya faida za kilimo. Hebu tazama.
Kwa umbali utadhani taasisi ya mafunzo ya kilimo au shamba la mtu. Karibu katika shule ya sekondari ya wavulana ya Rongai, kaunti ya Nakuru, ambapo kilimo kinaendeshwa kwa kiwango cha juu. Wanafunzi wa kidato cha kwanza ndio hushughulikia ufugaji wa nguruwe. La muhimu ni kuwa kando na wao kuwalinda wanyama hawa, wanapata maarifa kuhusu jinsi ya kulinda wanyama tofauti. Faida jingine ambalo wanafunzi hawa hupata kutokana na mradi huu ni kuwa kila Jumamosi wao hula nyama ya nguruwe baada ya kumchinja wao wenyewe. Kwa wiki wao hula mayai mara mbili.
Do agriculture. It helps us do it practically. What you are taught in class come and benefit because you see it here in the farm. That's why even I'm taking agriculture. In case engineering fails, I just practice what you have been taught.
Elfas Kiprop ni mwanafunzi wa kidato cha pili na anatuelezea kuwa kabla ajiunge na shule hii alitaka kuwa mhandisi, lakini sasa amebadili wazo hilo na kwamba kwenye elimu ya chuo kikuu anataka kusomea somo la kilimo au utunzaji mifugo.
Nyumbani hiyo project tulikuwa tunaanza na kuku kama chicks 500, ndio ikaongezeka hivyo hadi size kwa about 4000. Kama ku apply hizi sawdust na hii vitu za kulay eggs nyumbani, na tuliona hapa shule ndio tumetengeneza nyumbani kama hizi.
Kwa kawaida shule nyingi za watu binafsi hutoza karo za juu, lakini katika shule ya wavulana ya Rongai mambo ni tofauti. Afueni hiyo ni kutokana na kuwepo kwa vyakula vya kutosha vinavyotokana na kilimo katika shule hii. Kadhalika ipo mashine ya kusaga mahindi, hivyo basi mambo yao ni ndani kwa ndani. Godfrey Seronei alikamilisha masomo yake ya sekondari katika shule hii mnamo mwaka wa 2006, ambapo alipata kichocheo cha kusomea kilimo baadaye katika taasisi moja mjini Nakuru na kufuzu na cheti cha staff shahada, ambapo alirudi tena sasa kama meneja mahala hapa.
Lile kitu naweza kuambia hata saizi wa from hapo nyumbani vile wanaangalia watu ambao wanaenda wanafanya kazi zao after retirement, the first thing they think of ni farming. So mbona usianze mapema kabla hujakuwa mzee? Na ule anaenda kufanya after retire anaona kuna matunda pale. Kwa hivyo ni vizuri atake hii system serious. Akifika nyumbani akianza hivi mapema mapema atakuwa mbali sana. Kuna jamaa tulisoma na yeye na siku hizi yeye ana specialize na mambo ya pig production na anafanya vizuri na haku advance popote, alienda tu kaambia babake anataka nguruwe kama mbili, na saizi yeye usupply nyama Kericho sana. Hata wakati mwingine ananitaka niende niangalie vile anaendelea.
Mfano huu ni wa kuigwa, kwani endapo shule za humu nchini zitachukua mkondo huu, manufaa ni mengi. Kubwa zaidi ni kupunguza gharama za kuendesha shule. Shule ya upili ya wavulana ya Rongai ni mfano mwema wa taasisi ambayo kando na kuwapa wanafunzi wake mafunzo ya kilimo, pia inawapa maarifa katika sekta hiyo ili wanafunzi wake waweze kujimudu kimaisha watakapofuzu na kumaliza shule ya sekondari. Victor Ogale, KTN News, Rongai, kaunti ya Nakuru.
Shukran sana Victor Ogale ukiwa huko Nakuru. Naam, wiki hii bara Afrika lilisherehekea siku ya mtoto Mwafrika. Baadhi ya changamoto zinazodhihirika kumdhulumu mtoto Mwafrika ni kufanyishwa kazi wakiwa wadogo bila kwenda shuleni. Watoto wengi katika kaunti ya Meru wamekabiliwa na changamoto hii. Hii hapa taarifa inayoonyesha watoto ambao hawajatimu umri wa miaka 18 wakifanya kazi ya kuchuma miraa ili kujikimu.
Kila alfajiri ni ada kwa James Kaume, mvulana umri wa miaka 13, kurauka na panga mkononi. Safari yake ni ya kuelekea na kufanya kazi. James huchuma miraa katika eneo hili la Maua hapa kaunti ya Meru.
Japo kwa kumtazama unapata taswira ya mtu mzima, anapitia maisha ya upweke na kuzongwa na changamoto za kutafuta riziki. Anaishi peke yake na hela za miraa ndizo zinazokimu mahitaji yake kama kulipia kijumba chake.
Kuna patanga 500.
Alafu unaifanya nini hiyo 500?
Hiyo 500 na jibaia nguo tena na baya kiatu.
James anafaa kwa darasa la 7 kulingana na umri wake, lakini hasomi tena.
Mimi nilikuwa shule, nikatoka shule, babangu na mama wakakosana. Wakati nilienda kwa baba yangu akakataa kunisomeza. Sasa ndivyo nikaona wacha nikuje nikasume miraa ili nipate pesa.
Upande mwingine wa mji wa Maua, watoto kupatikana katika mashamba ya miraa si jambo geni. Tunawapata watoto wa umri mdogo walioasi elimu mapema mno ili kufanya vibarua. Ilibainika katika siku ya kumsherehekea mtoto Mwafrika kwa kazi ya kuchuma miraa na kuvunja miamba ili kupata kokoto za ujenzi ndio imewaathiri watoto wengi wa eneo hili, hasa watoto wa kiume wanaodaiwa kutelekezwa na wazazi wao.
As at home, we give a lot of emphasis on girl child, and then the boy is left. For example, when you're giving pocket money for going to school, always people give more money to a girl than a boy.
Let me say a lot of cases of orphans have also led to a lot of cases of child labor in these districts, specifically the Igembes. When I am talking about these districts, I'm talking about the Igembes.
Matatizo ya familia kama iliyomkumba James yanahesabika kuwa mojawapo ya shida zinazosababisha watoto kufanya kazi katika umri mdogo. Elimu katika shule za hapa pia ikiwa imeathirika pakubwa kufuatia watoto kuacha shule ili kufanya kazi za kujikimu. Baadhi hata hivyo huacha shule mapema baada ya kuonja utamu wa pesa.
Na wengine wanaona hawaelewani na wazazi wao, sijui wazazi wengine they are not able to kusaidia hao watoto, yani hawajali mambo ya masomo yao, so ndio wanaona kama mtoto hautamfanyia chenye anataka, so ata drop out.
Jamii nzima ya hapa na maeneo mengine nchini Kenya palipo na dhuluma dhidi ya watoto wametakiwa kuwa macho na kuzingatia elimu ya watoto ambao ndio wanaotegemewa kwa siku za usoni. Agnes Penda, KTN News, Dau la Elimu.
Na asante sana Agnes Penda na taarifa hiyo. Naye Dorcas Wangira sasa anaingia na taarifa ya elimu ya watoto wa kike katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma huko Turkana.
Karibu Kakuma, kambi ya wakimbizi nchini Kenya. Ukipenda unaweza kupaita Afrika ndogo, kwani walio hapa wanaasili kutoka nchi takriban 20. Mataifa yaliyokumbwa na mizozo: Burundi, Eritrea, Uhabeshi, Rwanda, Somalia, Sudan Kusini, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na hata Uganda. Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR zinathibitisha kuwa idadi ya watoto wenye umri chini ya miaka 18 ni zaidi ya watu wazima. Taswira wazi. Lakini watoto hawa hata kama ni wakimbizi bado wana haki ya kupata elimu. Kamishna wa UNHCR Filippo Grandi alipozuru kambi hii alipendezwa na ujasiri wa wanafunzi wa kike. Hii hapa ni shule ya wasichana ya Mornu Shepel, shule inayofadhiliwa pakubwa na mataifa ya nje. Esther Nyakong ni mwanafunzi wa kidato cha tatu, ana umri wa miaka 17 na asili ya Kidinka kutoka nchini Sudan Kusini. Wenzake wanasema kuwa yeye ni kielelezo kwao, ndiposa alichaguliwa kumpokea Kamishna Grandi. Hapa masomo haswa ya sayansi na teknolojia yamepewa kipaumbele. Elimu wengi wanakiri imesawazisha na kuwafanya kusahau mizozo na vita. Kama Esther, Giet Yak ni raia wa Sudan Kusini. Riek ni mojawapo wa wavulana waliowasili nchini Kenya mwaka wa 1992. Vijana hawa walifahamika kama The Lost Boys of Sudan. Hivi sasa anajikaza sana kujifunza ufundi wa kurekebisha mabomba angalau apate riziki.
Maisha iko sawa hapa Kenya.
Nataka uongeze maneno mengine, iko sawa kivipi?
So what I can tell you about the life is good because education is there, everything is there. UN, yani UN ana provide kila kitu yani. So there's no need for going back to Southern Sudan again.
Taswira ni tofauti katika kambi ya Dadaab. Si wanafunzi wote walio na vifaa ama wafadhili kama shule ya Mornu Sharpnel. Hata hivyo, elimu ni elimu, bora tu mtoto wa Mwafrika apate haki yake. Dorcas Wangira, KTN News, Dau la Elimu.
Asante sana Dorcas Wangira. Huko mjini Migori, wadau wa elimu siku ya Alhamisi walijumuika katika uwanja wa shule ya msingi Migori na kumsherehekea mtoto wa Mwafrika. Balozi wa taifa la Canada humu nchini David Angel alikuwa mgeni wa heshima kwenye sherehe hizo zilizowaleta pamoja viongozi wa kaunti hiyo akiwemo msomi mtafiti wa masuala ya elimu Daktari Kawango Agot. Changamoto za kumpa mtoto elimu zilibainika, mojawapo likiwa jinamizi la maambukizi ya virusi vya HIV, ambapo watoto wanaoachwa mayatima baada ya wazazi wao kuaga dunia hujikuta wakitafuta nafasi za masomo wasipate. Daktari Agot ambaye hujihusisha na harakati za kuwarudisha shuleni watoto wa kike waliojipata nje ya masomo kutokana na mimba za mapema au uyatima, alitoa wito kwa Wakenya kuwakumbatia watoto wote.
In the region where I come from, HIV is very high. Both of my parents died because of HIV. My mother died in 2007 and my father died in 2008. I was left in the hands of my stepmother, who was mistreating me. I was beaten up for no reason. I was denied food. To make matters worse, she decided not to pay for my school fee, and I was left home to work as her children went to school. I went to the neighbor to seek for help, but the neighbor gave me only one option, only to get married to her 35-year-old brother. And that was a better option for me by then. I got married to that man at the age of 14 years. I became the second wife of the man, and the man was a serious alcoholic who spent most of his time in drinking and on women.
We are here in Migori to celebrate the Day of the African Child, and with a focus on girls' education and empowerment, specifically looking at issues that make girls drop out of school, issues that make girls get married early before they reach age 18, and issues that are around female genital mutilation. So those are the issues that we are discussing today. And we are engaging with the county government, we are engaging with the teachers, we are engaging with different stakeholders so that we can address those issues, because those are not issues that we can address on our own, but we have to work together hand in hand with the stakeholders and the people from those communities.
Naam, kamati inayoshughulikia muundo wa mtaala mpya wa elimu ilikutana na wahusika wakuu jana katika hoteli ya Safari Park hapa Nairobi. Lengo kuu likiwa ni kuelekeza samahani. Lengo kuu ikiwa ni kufafanua hatua zilizopigwa kwenye mchakato huo ambao unaendeshwa kwa makini na kwa hatua moja baada ya nyingine. Waziri wa Elimu Matiang'i aliwaonya wanaoingiza siasa kwenye shughuli za elimu kwamba sekta hiyo ni muhimu na kwamba mchango wake ni kwa moja kwa moja kwenye sekta nyinginezo. Wadau waliokuwepo ni Baraza la Mitihani la Kanisa nchini NCCK, samahani, Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki, Baraza la Elimu kwa Waislamu SUPKEM, Baraza la Magavana wa kaunti zote 47, vyama vya walimu, chama cha wakuu wa shule za sekondari na msingi, shirika la UNICEF, Baraza la Mitihani nchini na miongoni mwa wengine.
System. We want a competence-based curriculum. We are moving away from an academic curriculum, which we have been having in our country for a long time. This has been necessitated by the fact that our children are growing in the 21st century. We are looking at equipping our children with skills to operate, to live, and to work in the 21st century, as it were. In here, all the stakeholders are involved, and we are working on this very patiently and methodically. This has nothing to do with anybody's politics, and it has nothing to do with politics. And we are making a terrible mistake as a country if we are talking about politics and reforming the curriculum. The two cannot go together, because we are designing an education for our children, and that education should outlive political interests, political things, or whatever they are. And I'm not aware of any of those things. We are not rushing anything. We are very patient, and we want to focus on this painstakingly so that we come out with a curriculum that we all agree on. You've not heard any one of us here talking about dates. You've not heard anyone talking about dates. We are interested in getting some work done. That's what we are focusing on now, and that's what I want everyone to think about.
Naam, na shirika la Standard Group limefadhili makala ya tatu ya mbio za marathon za kuchangisha fedha za kuinua viwango vya elimu huko Pokot na Turkana. Mbio hizo ziliandaliwa asubuhi ya leo na kanisa la Parklands Baptist. Hivi sasa tunajiunga naye kwa njia ya simu mratibu wa shughuli hiyo, Sena Sogei. Sena, unanipata?
Nakupata sana.
Asante sana. Mnalenga kuchangisha fedha kiasi gani?
Tunalenga kuchangisha milioni 12 ili iweze kusomesha watoto 60.
Aha. Ndio. Na hebu tueleze labda baadhi ya wale wanariadha mashuhuri ambao walifika katika mbio hizo.
Asubuhi ya leo tulikuwa na Paul Tergat kuwazungumzia wale waliokuwa wamekuja asubuhi ili wakimbie, na Tegla Loroupe alikuwa mmojawapo, na wengine wenye hawangeweza kuja kina Kipchoge Keino wamekuwa wakitusupport.
Hebu tuelezee ufanisi wa mbio hizo. Je, watu walikuja kwa wingi ama namna gani?
Walikuja kwa wingi leo, walikuwa kama 200 hivi, na last year tulikuwa na watu kama one something.
Naam.
Yeah, kwa hivyo ni kusema kwamba wameongezeka.
Na hususan mnapolenga maeneo ya Pokot na Turkana, hii ni kumaanisha kwamba viwango vya elimu katika maeneo hayo ni duni na ndiposa basi mkachukua hatua hii?
Nikisema ni hivyo, lakini si hivyo sana, kwa vile ni vita vinavyoendelea kwa eneo hilo, na kwa sababu ya hilo watoto hawajaweza kwenda shule na kupata elimu inayostahili. Na kwa hivyo tunajaribu kuona kwamba tunatumia kukimbia kama strategy ili watoto wapate nafasi ya kusoma na mindset zao zibadilike pia, ili wafikirie mambo mengine isipokuwa mambo ya wrestling na vita. Yeah.
Na hizo fedha ambazo zimechangishwa hii leo, labda hebu tuelezee zinahifadhiwa wapi na ni kina nani wanazishughulikia ili zitimie malengo yake?
Kwa sasa kulingana na partners tumekubaliana kwamba kwa sababu ni Parklands tunafanya mambo ya mipango, huwa tunaweka pesa kwa Parklands, lakini partners wote wanajua ni shilingi ngapi wamepatikana.
Asante sana, asante sana. Huyo ni mratibu wa mbio hizo za Turkana Education Marathon, ambapo ilikuwa ni kwa ajili ya kuchangisha fedha za kuinua viwango vya elimu katika maeneo ya Pokot na Turkana. Kufika hapo basi tunafikia kikomo cha taarifa zetu. Sasa tunaelekea katika sehemu ya mdahalo ambapo ningependa basi nijiunge na wageni wangu katika studio ambao wamejumuika nasi ili tuzungumze masuala mengi tu kuhusu elimu ya mtoto Mwafrika. Asante sana daktari. Asante Daktari Kawanga Got kwa kufika katika studio zetu. Naam. Hebu tuelezee kule katika, nilikuona katika sherehe za kule Migori, ni mambo yapi ambayo yalijitokeza zaidi kuhusu elimu ya hususan ya watoto wa kike?
Excuse me. Sana sana Migori na hata hizo macounties karibu na Migori, watoto wanaacha kwanza watoto wanapata mimba wakiwa wadogo sana, tuseme asilimia 25, that's one quarter of them get pregnant kabla wakiget pregnant, alafu wanatoka shule, wanafukuzwa, wakishafukuzwa wamezaa, wako nyumbani, hawawezi kurudi shule, wakirudi hakuna shule inawataka. Wanatengwa. Sasa hiyo ni moja tulizungumzia. Ya pili ni wale wanaolewa wakiwa wadogo kabla hawajafikisha miaka 18. Na wengine wanaacha shule wanaolewa, wengine wanaolewa kwa sababu wana escape from kupashwa tohara ya wasichana. Na wengine ni shida tu, ni shida ya HIV, pengine hawana mama, hawana baba.
Ndio.
Hizo zote tulizungumzia na tukasema sio kazi ya mtu mmoja, sio kazi ya county government, sio kazi ya walimu peke yao, sio wazazi peke yao, ni sisi sote. Lazima kila mtu akuje achangie, ndio pengine tunaweza kuepuka.
Naam, ningependa niwahusishe wanafunzi ambao wamejumuika nasi hapa katika studio. Tamara Onyango, ni wewe?
La, Marion Gladys.
Wewe ndio Marion Gladys.
Naam.
Marion Gladys, kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kisumu, Muhoroni.
Kisumu. Ndio. Wewe ulifanikiwa ukajiunga na shule ya sekondari ya wasichana ya Alliance.
Naam.
Je, unakiri kwamba kule nyuma uliwaacha wengine ambao hawajapata nafasi ya kwenda shuleni?
Naam.
Na wako katika hali gani? Wengine labda wameolewa, hebu tuelezee.
Kwangu mimi nilisomea katika shule ya si shule ya government, ni private school.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa ndio maana wazazi wangu ndio walikuwa wananilipia shule, karo ya shule, lakini wale waliosomea shule ya government, wengine wao waliacha shule, wengine wanaogopa kupigwa, unaona kuchapa wanafunzi wengine, wengine walikosa karo wakaacha shule wakaolewa. Naam.
Ulitazama ile taarifa pale ambapo kuna yule mwenzako anasema aliolewa katika umri wa miaka 10 na mingapi?
Minne.
4. Ulihisi vipi ulipoona hiyo taarifa wewe?
Nilihisi uchungu kwa sababu mimi naona nimepata shule nzuri ya Alliance, alafu kuna mwanafunzi mwingine aliolewa katika miaka 14.
Ndio.
Sasa si haki, si haki kwao. Naam.
Ndio.
Naam.
Uko kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Kwa hivyo uko na umri wa miaka kama 15 tu.
Naam.
Oh, kwa hivyo hata wewe huwezi olewa sasa hivi, ndio?
Hapana.
Ukijaribu kuolewa, oh. Naam, Tamara Onyango.
Naam.
Kwenu ni wapi?
Kisumu, Shemeli.
Ala, wote mnatoka Kisumu?
Naam.
Okay. Naam. Hebu tuelezee kwamba katika maisha yako ya elimu kuanzia darasa la kwanza hadi la 8. Je, ulikumbana na changamoto ambayo huenda ikawa ulikuwa karibu hata uache shule?
Kuna changamoto ambalo nilifanya karibu niache shule, lakini kuna athari kutoka kwa wazazi ya lazima upite, lazima usome. So kila wakati lazima umesoma kitabu, lazima ufike kiwango fulani, alama 400.
Naam. Naam. Na vishawishi vipi, ni vishawishi vipi ambavyo mtoto wa kike anavyo ambavyo vinaweza vikamfanya asiendelee na masomo yake?
Kama hiyo mambo ya kuolewa mapema, maybe kukosa karo, ndio, na pia kupoteza wazazi kwa umri mdogo ambao unawafanya wajitafutie namna zingine za kujikimu maishani.
Naam. Ndio. Na labda tuwe kama mwanafunzi, hebu tuelezee labda ungependa kutoa wito gani kwa wale ambao wanajiweza, wako na hela tu za kuwasomesha watoto wachache, lakini kuna mwingine hapa yuko pale hapo pembeni tu ambaye hawezi kulipa karo?
Ndiyo, ni ukweli. Watu kama hao nawaambia la maybe wawasomeshe hawa watoto, kwa sababu katika eneo ambalo mtu anaishi lazima kuna yule mtu hana na si kwa kupenda kwake, na naona ni vizuri wakiwa na kuna mema wa kuwasaidia.
Ndio. Na mtazamaji, kumbuka kwamba katika kipindi hiki unaweza ukatoa mchango wako kwa kupitia njia za kupiga simu au kutuma arafa kwa nambari bila malipo 22155. Hivyo basi ninakupa fursa hii kutuma ujumbe wako na tutasoma ujumbe wako hapa katika studio, ueleze uko wapi na unasema nini kuhusu elimu ya mtoto Mwafrika. Je, mtoto Mwafrika ameshughulika vilivyo kuhusu masuala yake ya elimu, kuhusu maendeleo yake ya kielimu? Kwa hivyo tunaomba utoe mchango wako na labda utuelezee kisa ambacho unakiona pale katika kijiji ambacho pale ulipo, kwamba je, kuna mtoto wa aina gani ambaye anapitia mambo yapi, na endapo basi wadau wangekuwa wanajua kwamba mtoto huyo yuko maeneo hayo basi angesaidiwa. Daktari Kawango Agot, umejihusisha sana na masuala ya watoto wa kike. Kilichokupa mshawasha huu ni nini?
Kwanza mimi ni mwalimu.
Ndio.
Tuache kazi sasa, mimi nafanya utafiti sana sana, lakini mwanzo mimi ni mwalimu, trained teacher.
Wewe ni mwalimu. Ndio.
Alafu sasa kuangalia, na unajua mtu ambaye anafanya utafiti, anasoma sana, anaangalia vitu, anaona ni nini inafanyika. Kuna wasichana wengi wako nje, hawako kwa shule, wasichana wadogo hawako kwa shule, wanasumbuka. Ukizungumza nao unaona kama hawana namna, pengine ni wazazi, wengine hawana wazazi, wengine wako na wazazi na wazazi wanajiweza, lakini hawawezi, hawawapeleki shule. Sasa ndio niliona kwamba wale sana sana wana tabu sana ni wale wamezaa kabla hawajamaliza shule, alafu wamewacha shule, wale wameolewa mapema.
Ndio.
Ndio nikasema, unajua ukizaa unazaa na mtu, sio? Huwezi kuzaa peke yako, na yule anaendelea na maisha yake, we umebaki hapa, unakuwa mama kama we bado mtoto, we ni mtoto na uko na Na mtoto.
Ndio. Naam, naam. Aha. Aha. Na mtoto.
Yule babake mtoto, yeah, yule babake mtoto hayuko, hatujui ako wapi, anaendelea na kama udaktari, kama ni walimu, kama ni college, anaendelea.
Sasa mtoto amebeba mtoto. Oh. Oh.
Hakuna alama kwake amedunga watoto sijui ngapi mimba.
Ndio.
Sasa ndio nikaona, unajua wale wanataka usaidizi ni wasichana ambao wamewacha shule kwa sababu ya early pregnancy, kupata mimba kwa mapema.
Ndio.
Tuwapatie second chance, wapate nafasi ingine, warudi shule na ile ndoto walikuwa nayo mbeleni kabla hawajapata mimba, kabla hawajaolewa wakiwa wadogo, hiyo ndoto irudi, tuwapatie nafasi ili watimize hiyo ndoto.
Daktari, nakuuliza daktari, kuna yule mwanafunzi pale ameongea kuhusu yeye kuozwa kama mke wa pili katika umri wa miaka 14. Huyu mwanafunzi ulimpata wapi?
Tulimpata kupitia shule yao kule aliwacha.
Ndio.
Unajua alikuwa kwa shule alafu akaacha hiyo shule akawa nyumbani. Sasa tulipokuwa tunatafuta wasichana wale walizaa nyumbani, wako nyumbani na wanatamani kurudi shule, ndio tukaenda kwa mashule tukazungumza na wakuu wa shule, wakatupatia majina, tukawafuata nyumbani, ndio tukakutana naye.
Ndio. Hongera sana, hizo ni juhudi nzuri sana manake huyu mtoto nafikiri anapoendelea na maisha yake shuleni anakushukuru sana na anashukuru juhudi hizo kabisa. Godfrey anatuma ujumbe akisema kwamba anashukuru sana juhudi za Kawango Agot, Daktari Kawango Agot kuhusu mtoto wa kike. Tunakushukuru sana Godfrey kwa rafa yako hapa. Nirudi hapa. Je, shuleni walimu wenu wanawafundisha kuhusu namna ya kuepukana na shida zinazoweza kukukwaza katika maisha yako ya elimu?
Naam, katika shule, kwanza shule ya upili ya Alliance ya wasichana, kuna wakati wasichana wanaungana, tunaita houses, nyumba za kulala sasa.
Ndio. Aha. Naam.
Wakuu wanakuja wanatuambia, wanakuja saa zingine wanasema ni presentation, na wanatuambia vile